Mtazamaji wa Wave TV, karibu tena kwa mara nyingine katika Wave Talk ya Wave TV Tanzania, wakati ambao tunakutana na watu mbalimbali kuweza kupata mafundisho ama maelezo, mikasa iliyotokea katika maisha yao. Na hii leo tunaye mtaalamu wa mambo ya pesa za kimtandao almaarufu kama cryptocurrency. Anakwenda kutufahamisha mambo mawili matatu kuhusiana na masuala ya kimtandao, ya fedha za kimtandao. Mr. Madu, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi mzee?
Salama.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu. Wanaendeleaje?
Tuko vizuri kabisa.
Asante sana.
Kwa taarifa chache nilizonazo ni kwamba bwana, fedha za kimtandao kwa Tanzania zimeshika kasi na vijana wamekimbilia huko na watu wengi wameona manufaa.
Haswa.
Sina hakika sana, sijaangalia nje umekuja na gari gani, maana nasikia vijana kisha na nini wanaweka magari mazuri mazuri kwanza kabla ya mambo mengine. Tufahamishe, jitambulishe kwanza, kisha umfahamishe mtazamaji kile ambacho nakifahamu katika siku ya leo.
Asante sana.
Naam.
Na wasalimia nyote.
Naam.
Kwa majina anaitwa Gibson Maduhu. Ni mjasiriamali wa kizazi hiki cha mapinduzi ya viwanda.
Okay.
Kimsingi kama ulivyoeleza, ninaweza nikazungumzia hasa cryptocurrency ni nini kwa kina. Cryptocurrency huwezi kuizungumzia bila kutambua maana ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi haya ya nne ya viwanda yanakuja kuondoa mapinduzi ya tatu ya viwanda ambayo tunafahamu kimsingi na msingi wake yalikotoka, lakini ni historia ya mwanadamu alikotoka kwenye maisha yake na mifumo ya kifedha tangu kale. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yamekuja kuleta kitu ambacho kinaitwa blockchain technology.
Okay.
Blockchain technology inakuja kufoster, yani kuchochea muhamo wa fedha. Mifumo ya kifedha ya sasa hivi za kibenki imehamia mtandaoni. Sasa hivi fedha hizi ambazo tunazijua, tunazishika, tunaenda hizi noti, chenchi hizi sarafu zinahama sasa hivi.
Not hizi 10,000 10,000. Okay.
Sasa hivi tunaenda kushuhudia mtu akiwa na pesa zipo kwenye simu tu, ni digits, ni namba tu. Ukimkagua mfukoni hukuti hela. Ukitaka kumkamata, umkabe, umnyang'anye, hutapata pesa. Utachukua simu, lakini ataenda dukani pale, naomba simu fulani pale, basi pesa zake ziko kule, kila kitu kinaenda hivyo sasa hivi.
Okay.
Fedha za kidigitali ndiyo lugha hii unayoisikia cryptocurrency.
Okay.
Kimsingi fedha hizi za kidigitali zimeanzia miaka ya nyuma kidogo, toka miaka ya 1992, 94, 98, basi hawakufanikiwa walioanzisha, lakini tukafika mwaka 2008 akazaliwa jamaa mmoja hivi anaitwa Satoshi Nakamoto. Yeye ndo ambaye mwanzilishi kabisa ambaye amekuja kuendeleza mawazo ya watu wa huko nyuma, akatengeneza sarafu ya kidigitali moja inaitwa Bitcoin. Ile Bitcoin imeandaliwa mfumo wake, yani njia ya kupitia, njia hiyo ndiyo hiyo tunayoizungumzia inaitwa blockchain. Kwa hiyo blockchain kiufupi ni miundombinu wezeshi inayoweza kumsaidia mtu kuhamisha fedha kutoka kwake kwenda kwa mtu mwingine bila mtu wa kati.
Okay. Okay.
Bila mtu wa kati. Yaani kama ni miundombinu ya tunayoifahamu sisi, basi blockchain ni barabara.
Oh.
Halafu cryptos ni hizi fedha sasa, ni magari unayoyaona yanatoka Kimara yanaenda Kariakoo, yanatoka Dodoma yanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo blockchain ni hivyo.
Okay.
Sasa katika hali halisi cryptocurrency ni neno ambalo limetengenezwa na maneno mawili, crypto na currency. Kwa hiyo neno currency si geni sana, lakini neno crypto linaweza likawa ni geni. Ni crypto limetokana na neno encryption. Limetokana na neno encryption ambalo hilo neno limepelekea kuunganishwa na neno currency kupata neno ambalo linasadifu maana halisi ya fedha za mtandaoni, fedha mtandao, namna hiyo.
Okay.
Sasa kwa ufupi, utambulisho na maelezo ya awali kuhusiana na cryptocurrency na blockchain ni hayo.
Okay.
Sasa humo ndani zimezaliwa fursa nyingi sana. Zimezaliwa fursa nyingi sana na ndo maana unasikia vijana wengi wanaibukia, wanahama sasa. Sasa hivi tunashuhudia vijana wengi kabisa Wanaachana na yale mawazo ya kuwa tegemezi kwa serikali kwamba serikali itawaajiri.
Hakuna ajira.
Hayo mambo wanaachana nayo kwa sababu tangu mwaka 2008 hili jambo limeanza kuwa na nguvu mdogo mdogo.
Okay.
Nafikiri na wewe ni shahidi, umeanza kusikia hata serikali inaanza kuzungumza, unamsikia mama mwenyewe amezungumzia.
Serikali sasa inazungumzia, rais amezungumzia bungeni pia
Wanajiandaa sasa hivi, hata benki kuu pale nao wamepewa agizo wakae chini, waweke utaratibu, wajiandae, wasikae nyuma sana, ili hili jambo linavyokuja kama wimbi, basi liwakute tayari wameshajiandaa. Na kama unavyofahamu ni ngumu sana kuzuia mafuriko kwa mikono
ya hususan katika swala lazima la teknolojia.
namna hiyo. Umeona? Sasa vijana wamepambana sana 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 sana, na hakuna kazi ngumu sana. Kinachohitajika kikubwa ni maarifa. Ni maarifa tu.
Okay. Kwenye
Ndani ya hii game ukikosa maarifa tu, basi tarajia kwamba unaweza ukapoteza muda na kupoteza fedha zako nyingi sana, nyingi sana. Lakini ukipata maarifa, ukapata mwalimu, basi yule mwalimu atakaa na wewe bega kwa bega, atakupa maarifa, utangulizi, ni nini ufanye, ni nini usifanye. Kuna mambo mengi sana ya kuzingatia mle ndani, mengi sana.
Okay.
Lakini mwisho wa siku unakuja kuibuka ni sarafu zipi, ni cryptos zipi, ni fedha zipi ambazo unaziona hizi ni nzuri sana kwako, uzilie timing. Wakati ambapo majira sahihi yamefika ya kununua, basi unakuwa umeshaandaa na wewe fedha yako kwa ajili ya kuzinunua. Sasa zinapotoka pale sasa, hatua inayofuata ni thamani kuanza kupanda. Thamani inapoanza kupanda ndipo unapoanza kuona vijana sasa wanavimba sana mjini namna hiyo.
Wanavimba mjini mtaani. Wanabadilisha ma VX na ma V8.
Kabisa kabisa.
Sasa kwa mtu wa kawaida ambaye haelewi, umezungumzia vitu vingi, lakini nijaribu kurudi katika baadhi ya points kwamba kuchagua aina ya fedha. Maanake kuna aina ngapi za fedha sasa ambazo labda pengine mtazamaji wa kawaida angetamani kuzifahamu ili ajue anapofika mahali kuamua kwamba na mimi nataka nijiunge hili, ajue anaelekea wapi.
Nashukuru sana, swali zuri. Kimsingi kuna fedha aina ngapi za crypto? Ziko nyingi. Toka mwaka 2008 mpaka kufikia leo tuna takribani fedha za kidigitali 21,000. 21,000. Unaweza ukaona hili wimbi jinsi ambavyo limekuja. Zingine zinajulikana kama coins, zingine zinajulikana kama altcoins.
Okay.
Sasa hapo ukianza kusoma unaelewa coins ni nini, altcoins ni nini, na zingine pia ni tokens.
Okay.
Sasa hizi zote zinatofautiana kulingana kwanza na nguvu, power, maana kuna zingine unakuta zina network. Network zile zinaruhusu kubeba tokens chini yake.
Okay.
Ehe, namna hiyo. Lakini namna ya kutambua hadi ufike sehemu kwamba nachukua hizi, basi unapoanza kujifunza wewe mwenyewe unafundishwa utumie vigezo vipi kutambua kwamba hii ni coin halisi na halali, maana si coins zote ambazo ni halali. Humo humo ndani kuna wezi nao pia wameona ni fursa humo, kwa hiyo wako makini sana, wanaleta kitu kinachofanana na kile, na ni rahisi sana watu kupigwa.
Wameingia.
Ni rahisi sana kupigwa kabisa kabisa
Okay. Kwa hiyo kuna watu wanaibiwa pia.
sana.
Ili uibiwe unatakiwa ufanyeje? Ili uibiwe unatakiwa ufanyeje?
Ili uibiwe, moja, uwe ni mtu mwepesi sana wa kuwa wa kutokufuata mafunzo. Yaani unajua kuna ile shauku, mtu anajua kwamba okay, hichi kitu ni kizuri, ngoja nianze kukifuatilia, lakini hataki kusimama na kukaa chini ya mwalimu.
Okay.
Hapo mazingira ya kuibiwa yanakuja, kwa sababu wengi wanakuja katika mazingira ya kukutengenezea wewe uwekeze.
Okay.
Ehe, watakufuata Telegram, watakufuata WhatsApp.
Ni kwenye mitandao, kwenye mitandao.
Ukijiunga na group lolote lile mitandaoni. Yes, mtandaoni. Ukiwa ni mwepesi wa kupokea mtu anayekuja kupitia Telegram, kupitia WhatsApp, humfahamu, hujui background yake, basi ni unajiandaa kuibiwa.
Kusaidia. Okay.
Unajiandaa kuibiwa. Lakini ukiwa mtu ambaye ni mnyimi, ni wewe mwenyewe una chanzo chako ambacho unataka upate taarifa kwake, basi ujue utajiepusha na mambo mengi sana.
Kwa maana hiyo sasa unataka kusema kwamba ni dhahiri kwamba Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na mwalimu ambaye ni wa kwako kama mwanasheria wako atakaye kuongoza. Si kila mtu unaweza kumruhusu aje kuelekeze, mwisho wa siku
100%. 100%.
asifanye kile ambacho ulitegemea, pengine akakuibia. Sasa pengine mtu ambaye anatamani sasa kuingia katika hii biashara, kwanza inatengeneza vipi maslahi ya mtu ama ajira hii cryptocurrency?
Well, vizuri sana. Moja ni mfumo mpya wa kifedha ambao umekuja, ambao unaleta uhuru wa kiuchumi 100%.
Ndio. Really?
100%.
Okay.
Ni kwa namna gani ambavyo unatengeneza ujira wa mtu binafsi na kuanza kuboost life standard yake.
Okay.
Yeye unapoanza kuisoma, unapoielewa, wewe unacheza na kitu kikubwa tu ambacho kiko hapo. Kuna kitu kinaitwa halving. Yako mambo mengi sana.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa halving. Halving ni majira ya sarafu, na hasa sarafu mama tunaikusudia. Sarafu mama ambayo ni Bitcoin.
Bitcoin, okay.
Bitcoin inapita kwenye kipindi cha miaka 4, majira ya miaka 4. Ndani ya hayo majira ya miaka 4 kuna miaka 2 sarafu hiyo inapanda na kuna miaka 2 sarafu hiyo inashuka. Ndani ya hiyo miaka miwili miwili, mwaka mmoja inapanda, haipandi sana. Mwaka wa pili inapanda, inafika kwenye kilele. Halafu mwaka wa tatu inashuka, haishuki sana. Halafu mwaka wa nne inashuka sana. Inaposhuka sana ndipo hapo watu wanainunua ikiwa ya chini.
Ah, okay.
Yes. Kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, Bitcoin ambayo ni sarafu mama, coin mama, ina network ambayo inaathiri coins zote.
Okay.
Ukishatengeneza coin ya kwako, halafu ile coin ikaingia kwenye exchange, kwenye mfumo, sawa, lazima inaanza kuundergo effect za network ya Bitcoin.
Kwenye mfumo ule. Okay.
Sasa pale ndipo ambapo Bitcoin kipanda na ile coin nayo inapanda, Bitcoin kishuka na ile coin inashuka,
Inashuka. Kwa hiyo inategemea na mfumo wa Bitcoin.
wa Bitcoin unavyokwenda.
Okay.
Sasa mfano mzuri hapa Tanzania imetengenezwa coin moja hivi na kampuni moja inaitwa Miltech Company.
Okay.
Hiyo kampuni inajihusisha na masuala ya miundombinu ya kiblockchain.
Okay.
Wametengeneza coin moja inaitwa Millennium.
Okay.
Ile coin ya Millennium sasa hivi ipo kwenye mnada wa pili kwa bei ndogo tu, ambayo sasa hivi watu wanaichukua.
Okay.
Ile coin bado haijawa listed kwenye platforms, wallets na exchange mbalimbali. Yes. Kuna sheria na taratibu ambazo coin ili iwe listed inazifuata. Zipo hizo sheria kwa sababu kuna regulatory organ kubwa ambayo inaitwa Coin Market Cap. Sasa hii Coin Market Cap inapokea coin na kuilist pale ambapo imekidhi vile vigezo. Sasa hii coin inatarajiwa kuwa listed mapema mwakani. Mapema mwakani. Kwa hiyo
Ukisema kuwa listed unakuwa na maana ipi kwenye upande huu wa crypto?
wa crypto tunamaanisha kwamba kuwa listed ni kuorodheshwa, kuwa kwamba imehalalishwa na imethibitishwa na viwango vya kimataifa vya cryptocurrency chini ya blockchain.
Okay. Okay. Kwa sasa hivi ni kama iko kwenye
Yes. Bado iko kwenye website yao wenyewe.
wenyewe, hawaja launch.
Bado haijawa launched officially.
Okay, official, okay.
Imekuwa launched officially wao kama wao kwenye website yao, ukiingia unaiona.
Okay.
Lakini uongozi na management nzima inafanya jitihada na kazi kubwa sana kuhakikisha inaingia duniani. Ni sawa na masuala ya kifedha nchini hapa. Ni lazima uguse, ukitaka kuendesha shughuli zote za kifedha ni lazima uguse benki.
Okay.
Lazima ufuate zile kanuni, sheria na taratibu za benki kuu.
Okay.
Ukizikiuka ni vigumu, ni vigumu sana. Kwa hiyo ili tutarajie kwamba tukuone wewe ukijistawisha hapa kifedha na masuala aidha ya kibenki au Airtel Money, Tigo Pesa na nini, ni lazima uwe subjected kwenye hizo kanuni.
Okay.
Kwa hiyo na wao pia hawa Millennium nao kadhalika nao kadhalika wanapambana ili wakidhi vile vigezo ili coin hii iwe listed. Lakini kwa mambo mengine inafanya vizuri na imeshafanya mambo mengi sana sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Na pengine sasa ukinunua, unazungumza kununua, pengine mtu wa kawaida anaweza sielewe kwamba unainunua ikiwa imeshuka, ikipanda inakuwaje. Biashara nzima hapa inafanyika vipi? Tuanzie hapa kwanza ili tujue kwamba mimi nikisema naingia katika hii biashara ya cryptocurrency nanufaika vipi, napataje manufaa, napataje hela, nanunuaje, nauzaje, ni nini ambacho nataka nikifanye humo?
Sawa sawa, nashukuru kwa swali zuri. Ni simple tu, ni simple tu. Tukiwa vijijini kule, ukiwa na mtaji wako utatafuta mashamba, utalima, utapanda, utapalilia, utatafuta vibarua, utalinda, utahamia ndege, shughuli zote hizo utazifanya.
Okay.
Lakini kwenye blockchain na cryptocurrency unachotakiwa kukifanya ni kusoma tu, ni kusoma tu soko linakwendaje, coin yenyewe inakwendaje. Soko la crypto ni pale ambapo limeshuka chini, ndo unaingia mnadani, unaingia mnadani. Bei ikiwa chini unanunua. Baada ya kuwa umenunua sasa,
Kwa hapo unapozungumza kununua na kuuza, tunamzungumzia yule mtu ambaye tayari amekwisha kupata mafunzo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko sifuri anaweza asielewe hapa tunazungumzia nini.
kamwe kabisa
Kwa hiyo maana yake cha kwanza kabisa ni kuingia maarifa.
kupata maarifa, kupata maarifa.
Kisha
Kisha hapo unaianza safari na unaianza safari. Na nikushukuru kwa sababu umenikaribisha studio leo.
Naam.
Kwa sababu gani? Tupo katika kipindi cha halving ya 4. Tunaposema halving, nimeeleza hapo awali, halving ya 4 ambayo tupo kwenye ule mwaka wa mwisho wa sarafu kushuka. Kwa hiyo huu ni muda sahihi wa watu kununua coins, na hizo ukizinunua zinakaa kwenye pochi yako, zinakaa kwenye wallet.
Okay. Watu kwenye huko kwenye mtandao.
Mtandaoni tu wallet yako kule inakuwa imezihifadhi pale, zimenona, zimetulia.
Okay.
Zinapotulia pale, Bitcoin inapoanza kupanda inaruhusu na zingine zote
Sarafu zako ulizo, aina ya sarafu zako ulizonunua nazo zinapanda.
zote kupanda, zote kupanda. Kwa hiyo pale ndipo ambapo watu wanapobadilisha historia na lugha kuwaruhusu kuitwa mabilionea, matilionea, mamilionea.
Ya maisha. Na
Kabisa kabisa.
mtazamaji, kama unavyosikia kila ambacho unakisikia sasa, pengine inawezekana ni moja kati ya fursa kwako kuweza kuingia katika ulimwengu huu wa fedha za kimtandao. Pengine hatuwezi kupinga maendeleo ndiko yanakotupeleka sasa. Pengine turudi hapa cryptocurrency, ambayo kwa Kiswahili nafikiri mimi nimetafsiri kama fedha za kigeni, si ndio?
Fedha za kidigitali.
Za kidigitali, yes, za kimtandao.
Naam.
Mimi nimeandika za kimtandao hapa.
Okay.
Mimi sasa nataka kuianza, nataka nianzie hatua gani?
Okay, vizuri sana.
Yes.
Sitabadilika kwenye maelezo yangu, ni yale yale. Unataka kuianza, hatua ya kwanza ni vizuri sana.
Simjui mtu yani wa kumfuata. Nataka nifanyeje?
Umeshanipata mimi.
Okay.
Umeshanipata mimi, unaweza ukaanza na mimi kwamba bwana, mimi nataka nianze na wewe. Kwa hiyo mimi nitakufundisha, nitakuelekeza ni kitu gani kinatakiwa.
Okay.
Kuna vitu vidogo vidogo tu, si elimu kubwa sana itakayokupasua. Ni elimu ambayo darasa la 7, form 4, form 6, chuo, wote wanaimudu vizuri sana. Wote wanaimudu vizuri sana. Kikubwa ni kwamba uwe unatumia smartphone.
Wow.
Unatumia smartphone.
Okay.
Naam, naam. Kwa sababu mambo yote yanafanyika kwenye smartphone.
Kwa hiyo sihitaji kuwa na laptop, computer na sofa.
Zinahitajika zile kuwa nazo, lakini ikumbukwe tu kwamba kwa idadi kubwa ya watu kuingia mtandaoni wanaunganishwa na smartphone. Huo ni ukweli ambao haupingiki.
Kwa hiyo hata bila kuwa na laptop, computer unaweza ukafanya Okay.
Kabisa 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 kabisa.
Naam, sasa mimi nataka kuingia kwenye hii program ama huu mfumo wa cryptocurrency.
Naam.
Nataka labda ni invest, sijui ni kuinvest au ni kufanyaje, pengine haihitaji mtaji, si ndio? Ama
Biashara hii inahitaji mtaji.
mkubwa kiasi gani?
Inahitaji mtaji, mtaji kwanza wa maarifa, yes, mtaji wa muda, lakini pia mtaji fedha.
Okay.
Mtaji fedha ndio.
Mimi mwananchi wa kawaida sasa niangalie, ninaweza kuingia humu?
Vizuri sana. Vizuri sana. Hii biashara au
Mfumo.
Mfumo huu wa kiblockchain unakuruhusu wewe, sawa, na mtu wa chini kabisa kufanya hii biashara na kunyenyuka ndani ya mwaka hadi miaka miwili.
Usiniambie.
Ndani ya mwaka hadi miaka miwili.
Na ngoja kwanza tusende mbali. Kama ndani ya mwaka mmoja miwili nitanyanyuka, nitakuwa ni nani? Nitakuwa ni milionea, bilionea au elfunea? Pengine tunatamani watu waweze kufahamu, na mimi mwenyewe nikiwemo nifahamu kwamba pengine huenda kuna watu wataacha kufanya shughuli zingine wakakimbilia kwenye cryptocurrency na blockchain kwa ujumla.
Hapana, hawataacha. Ni vile tu basi huu mfumo wa blockchain, mapinduzi haya ya nne ya viwanda bado hajapokelewa humu ndani. Kama unasikiliza sana mijadala bungeni pale, wapo wabunge ambao wanajaribu kusimama kupigania hili jambo. Ukianzia kwenye bunge lililopita, kama ulikuwa unafuatilia basi Godbless Lema yule mbunge wa Arusha zamani, kupitia chama cha Chadema alikuwa akizungumzia sana hili jambo, na ndiye ambaye alianza kuibua hisi za wananchi na vijana wengi sana wakaanza kufuatilia. Lakini leo hii tunaye Condester, mbunge kijana machachari kweli pale bungeni, amejaribu kuhamasisha, ametoa mwelekeo, ameomba na kutoa takwimu na mifano ambayo ni dhahiri kabisa. Na naamini sasa hivi taifa kama taifa, serikali kama serikali wanajaribu kuliona hili jambo, na ndio maana unaanza kuona hata mama anaanza kuzungumza na waagiza BOT wafanye 1 2 3. Mwananchi wa kawaida anamudu kabisa kufanya hili jambo, kwa sababu sarafu hizi zinapokuwa zimeshuka una uwezo wa kununua. Zipo sarafu ambazo mpaka sasa hivi zimewapa watu utajiri mkubwa waliojua hii siri mapema miaka 2017, 16, 17 pale.
Okay. Mapema.
Kuna sarafu moja inaitwa Shiba.
Okay.
Ukienda kuiangalia bei yake bado hata $1 haifiki.
Okay.
Inauzwa masifuri masifuri, ina masifuri kama 8 hivi. Dola 0.0000 afu ndo namba zinafuata baada ya 06. Umeona hili jambo. Sasa mtu ananunua za dola 50. Dola 50 tu, laki na 20, laki na 20, 25.
120,000 ya Kitanzania.
Laki na 20, 25.
Aha.
Unapewa sarafu nyingi tu za kutosha. Zile sarafu zinakaa kwenye wallet yako zinatulia. Kutokana na miradi ambayo inaibeba ile token, wewe uliyeinunua ikiwa ya chini kabisa, ikiwa na masifuri 6, 8 hadi 10, inakuja inapanda, hata isifike $1 tu, hata isifike $1, ikafika ikapunguza masifuri, ikakata masifuri kutoka 6 likabaki sifuri moja au mawili, umeula.
Unaanza kuimba nyimbo za sifa.
Unaimba nyimbo za sifa, unaanza kumtukuza Bwana.
Pengine sasa hebu ngoja, nimetoa shilingi 120,000 za Kitanzania ndani ya mwaka mzima, pengine nimesubiri pande ifanyaje mwaka mmoja, tuseme miaka miwili. Kwa makisio ya haraka haraka nategemea kuja kuibuka na shilingi ngapi?
Inategemeana. Inategemeana na wewe umekuwa mvumilivu kwa kiwango gani.
Kwa kiwango gani? Ndio miaka miwili sasa hivi.
Miaka miwili inakuja kuisha. Mfumo wa Bitcoin hatuupangii. Hapo lazima turejee kwenye historia. Sawa? Tunasema kuna halving. Ile halving ndio inayopandisha thamani ya Bitcoin, kwa sababu Bitcoin inazidi kupungua idadi. Kuna kahistoria na maarifa hapo nitakiwa mtu apate tu. Bitcoin kutengenezwa kwake zilitengenezwa coin milioni 21. Milioni 21. Bitcoin zikaanza kuruhusiwa watu wazichimbe, wazifanyie mining, na zingine zikatolewa kwa kununuliwa, sawa, zilizoingia kwenye mzunguko mpaka leo tunavyozungumza, tarehe ya leo tarehe 9, ni Bitcoin milioni 18.
Kwa bado kwenye 21.
Kwenye milioni 21 zimebaki milioni 3. Na inakadiriwa na kusemwa kwamba, na inaaminika hivyo, hizo milioni 3 zilizobaki zinatakiwa ziishe kuchimbwa ili ziingie mikononi mwa watu, mifukoni mwa watu mwaka 2140.
Kwa nini? Kwamba ni nyingi sana ama nini? Haziwezi kuisha.
Kuisha zinaweza zikaisha, Lakini wanasemaga kila zama na kitabu chake.
Okay.
Sasa zama hizi za mapinduzi ya nne ya viwanda tunahitaji kujielimisha. Tukikaa hivi hivi, ninaamini tunaweza tukalaumiwa na vizazi na watoto wetu huko nyuma. Tunahitaji kupata maarifa. Zile zinapitia mfumo huu wa halving ili ziendelee kupunguzwa, zinapunguzwa nusu kwa nusu, nusu kwa nusu, zinakuwa mined kidogo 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 ili ziweze kumeet ule muda. Kwa maana hiyo mwaka 2140 ninaamini sote hatupo, hata mtoto ambaye yupo tumboni sasa hivi.
Okay. Tupo. Hajazaliwa.
Kwa maana hiyo anayebeza na haya mapinduzi ya nne ya viwanda ni mtu ambaye anapuzia, anachezea shilingi kwenye tundu la choo.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu cha muda mrefu, inatakiwa maarifa yaanze kupatikana sasa hivi ili kuwaandalia vizazi vyetu viishi, vitembee katika mazingira ambayo ni mazuri sana katika uga wa uchumi.
Sawa. Turudi sasa kwenye swali langu la msingi kwamba baada ya miaka yangu miwili mizuri ambayo nimeinvest ile 120,000, kwa makisio ya haraka haraka, maana Mtanzania yote najua anatamani kujua hii kitu kwamba nimeweka milioni, I mean, 120,000, baada ya hiyo miaka miwili nategemea kuwa na kiasi gani cha fedha pengine kwa makisio?
Vizuri sana. Tutumie hesabu. Tutumie hesabu tu za kawaida, halafu makisio tutafanya baadaye.
Okay.
Tumenunua coin ya MLX. Sawa? Coin ya MLX kwenye mnada wake wa kwanza bei yake ilikuwa inauzwa dola 0.08, sawa sawa na shilingi 186 za Kitanzania.
Shilingi 100.
Sawa? Sasa kwa mtu aliyenunua za dola 300, za dola 160, za dola 160, huyo mtu alipata coin 1800. Coin 1800. Zile coin 1800, MLX hii coin ikaja ikafika dola 1. Tupige mahesabu hapo ili sasa tuanze kuona dola 1 tu, tupigie kwenye dola 1.
Okay. Na hiyo MLX hiyo dola elfu ngapi alionunua ni sawa na shilingi ngapi pengine kwa pesa yetu ya Kitanzania?
160.
Mtazamaji, tunapiga mahesabu tuweze kufahamu ni kiasi gani ambacho cha fedha. Pengine kokotoa hapa.
Dola 160 ni sawasawa na shilingi 398,000.
Na 90 na kitaifa around hapa, eh?
Yes. Round hapo. Sasa tuashumu 400,000.
Tuassume 400,000.
Sasa katika mazingira kama haya, coin ile imefika dola 1. Tafasiri yake ni kwamba kwa coin 1800 una dola 1800.
Okay.
Una dola na 1800.
800.
Sasa dola 1800 tunachokifanya ni kuzichange, tunazizidisha mara 2300 shilingi. Hapo ndipo tuzungumze vizuri hapo. Hapo ndo tuzungumze vizuri.
Sawa, twende taratibu. Tunataka kuwa mabilionea jamani. Nani ambaye hataki fedha? Okay. Hapo umefanyaje?
Hapa dola 1800 tunazidisha 2300.
Kwa 300 ambapo tumepata 4,140,000. 4,140,000. Hii ni kwa kipindi gani?
Hii haijaeleza ni kwa kipindi gani, kwa sababu mfumo wa Bitcoin hausemi ni kwa kipindi gani, isipokuwa mtu mwenyewe aliyeweka zile tokens au coins kwenye wallet yake ndiye anayeona kwamba hapa inatakiwa ni ile mavuno.
Okay. Kwa hapa aliyeweka ameweka shilingi 400,000 na sasa imegeuka kuwa 4,140,000. Huenda ikawa ni kwa muda gani? Makisio nayo pia wakati mwingine nafikiri angeweza kutupa picha halisi.
Ni ndani ya miaka miwili hapo, ni ndani ya miaka miwili.
Okay.
Na tumeshajua kabisa kwamba miaka miwili ya kupanda inapanda katika mazingira haya, kwamba mwaka wa kwanza inapanda, haipandi sana, mwaka wa pili inafika kileleni. Sawa?
Okay.
Sasa kama ni hivi, Wewe ambaye ndo umehold, kile kitendo tunakiita kuhold, kushikilia coins zako kwenye wallet.
Ah. Mhm.
Wewe ambaye umehold, una uvumilivu gani?
Oh, okay. Kwa ukifika mwisho unaweza ukaibuka na hii milioni 4.
Kwa dola moja ambayo tumepigia mahesabu.
Ha?
Kwa dola moja ambayo tulipigia mahesabu, imetoka kwenye dola 0.08 imefika dola 1. Lakini hebu ashumu imefika dola 2 au dola 5.
Ambapo tunasema kila baada ya wakati inaenda inapanda.
Inapanda, inapanda, inapanda.
Kwa hiyo inaweza ikaja ikafika 1 mpaka 2, 3.
Sio jambo la kushangaa, la kawaida kabisa.
Tukiashumu hapa ikiwa kama dola 2 hapa ni tu milioni kadhaa hapa tutakuwa tume
Dola kama dola 3,600, dola 3,600.
Okay.
Sasa ukiangalia mazingira dola 3,600 ukizidisha mara 2,300 unaweza ukaona ni kiasi gani kimeingia. Halafu fedha ile ile ambayo ilikuwa ni 400,000 ndani ya miaka miwili hiyo, fedha hiyo hiyo nenda ukanunue ng'ombe. Utanunua ng'ombe wangapi?
Wengi sana.
400,000 ile.
Ah, lakini hapa.
400,000 ile ndo mtaji ule.
Yeah, okay.
Unanunua ng'ombe wangapi?
Ng'ombe sana sana labda mmoja hivi.
Mmoja. Nenda ukalime matikiti, kalime maboga, kalime kwa hiyo 400,000.
Kwa 400,000. Kupata milioni hizo milioni 4 tu huwezi.
Kwa hiyo blockchain ndiyo habari ya mjini sasa hivi.
Halafu haikuteshi sana. Sio biashara, I mean sio issue ambayo una kikirika kikirika mara mambolea ya nguruwe unaweka shamba.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sina maana kudiscourage watu wanaofanya kilimo, lakini najaribu kuangalia katika upande huu mwingine wa pili. Sasa swali langu la msingi,
Karibu sana.
nimeinvest hiyo, sasa mwisho wa siku ile pesa nashikaje? Kwa sababu ile pesa umesema ni ya kidigitali, na sisi tumezoea kuweka bunda hapa la una milioni zako 2, milioni 1. Sasa hii hela naibadilishaje finally kwamba niwe na hela ili nikafanye investment nyingine, pengine kama nataka kujenga manyumba, kununua magari na nini.
Asante. Swali zuri sana. Watanzania wengi wanashindwa kuelewa mahala ambapo tumefika.
Okay.
Ehe. Ni kabla sijajibu hili swali niwakumbushe tu. Invention ya internet ilianza mwaka 1985 ndo internet iligunduliwa.
Okay.
Ninaamini inawezekana wewe na umri wa internet mnalingana.
Naizidi bwana.
Sawa eh?
Naizidi internet.
Lakini katika mazingira hayo wapo watu ambao hawaelewi nini maana ya internet, wala hawezi kufikiria afanye biashara ambayo ananufaika nayo inayosababishwa na internet.
Naam. Okay.
Hafikiri hilo jambo, hafikiri.
Okay.
Sasa fedha za kidigitali hizi zinawezaje kuingia mkononi? Moja, hizi fedha zinatumika kununua bidhaa, kununua huduma, sawa, kumpa mtu kama zawadi, sawa, kununua chochote kile ambacho kinanunuliwa na fedha za serikali yoyote ile duniani. Fedha hii inatumika. Kwa maana hiyo, ikikaa kwenye wallet yako, ni wewe tu unaenda benki, ni unafungua tu simu yako pa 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 pa, unachukua pesa yako unaituma kwenye wallet, kwenye ATM pale, pesa inatoka pale.
Really?
Hiyo ni moja. Lakini
Kwa mfumo huu hapa Tanzania tushafika level.
kwa Tanzania bado, kwa Tanzania bado.
Okay.
Kwa sababu gani?
Sasa ninyi mnazipataje ambao mshatangulia na manufaa yenu mnayaona katika hili, mnazitoaje?
Vizuri sana. Kuna mifumo mingi ya kutoa fedha.
Naam.
Nilikuwa nazungumzia wa kwanza, sawa? Nimezungumzia kwamba fedha inatumika kununua. Kwa hiyo unaweza ukainunulia ukiwa kwenye simu tu, ikiwa kwenye simu ukanunua kitu ikaingia kwa muuzaji, ukachukua kamera yako nzuri.
Ah.
Una uwezo wa kuitoa hapo ukaihamishia benki, ukaenda kuichomolea benki.
Okay.
Una uwezo, hii pesa hapa ilipo, una uwezo wa kuitumia katika mazingira ya kumtumia wakala. Wakala, kuna mawakala ambao wana fedha,
Sio za Tigo Pesa, M-Pesa.
Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, wana fedha, wewe unamtumia hizi. Ukishaibadilisha, kwa mfano una coin ya MLX, Millennium ile coin, una uwezo wa kuiswap ukaipeleka kwenye stable coin Tukisema stable coin, kuna coin zingine ambazo zina hadhi ya dola.
Okay.
Yenyewe haipandi na kushuka.
Shuka.
Ni tofauti na BNB na nini. Hizo coin yenyewe ukiweka fedha zako kule inabakia pale pale, haitashuka.
Okay.
Haitashuka. Kwa hiyo mara nyingi ndicho kinachofanyika, unaihamishia, unaipeleka kwenye USDT, zinakaa pale. Zikishakaa pale, wewe una amani, umetulia.
Okay.
Au unamtafuta agent, bwana, mimi nina coin fulani. Unazo, unamtumia yeye, anakutumia fedha unayoitaka, au unataka dola au unataka shilingi, unataka faranga au unataka fedha yoyote ile, hata kuacha wanakupa.
Okay. Mtazamaji, mimi kama naelewa fulani hivi, sijui wewe upande wako, mambo haya Watanzania huwa ni wagumu sana kupokea teknolojia au kitu kipya sana. Pengine katika hili watu hawafananishi pengine na masuala ya mpinga Kristo na nini. Kuna vitu vingi sana vinasema semwa hapa kwamba mambo bwana yamekuja katika mazingira ya kiimani imani, ukifanya hivi kuna vitu vya namna hiyo vinasemekana hapa.
Sawa, ni kweli, mwanadamu huwezi kumzuia kuzungumza, lakini na anayezungumza hivyo sio kwamba ndo anamjua Mungu asilimia zote. Kusema watasema, lakini hii dunia kuizuia kupita kwenye nyakati ni vigumu.
Okay.
Imepita kwenye nyakati toka tulikotoka huko nyuma. Ukifuatilia historia, tumepita kwenye nyakati za kubadilishana chumvi na mahindi, ng'ombe na bidhaa zingine zozote zile, tunabadilishana hivyo.
Shamba.
Tukatoka kule tukaona hiyo ni shida, ikazaliwa monetization. Introduction of money ikapelekea kukawepo na pesa ambazo zinatumika badala ya mimi kunipa mzigo, basi mimi nipe fedha ile, thamani ile ikae kwenye makaratasi na namba zinaonekana.
Okay.
Hilo jambo limeishi hivyo kwa muda mrefu sana, tunafahamu sasa
Kutoka kwenye barter trade ile tukaja kwenye pesa.
kabisa kabisa. Umeona sasa, kwenye mazingira yote haya huwezi kuzuia mabadiliko. Kitu pekee ambacho hakiwezi kupotea ni mabadiliko peke yake.
Unataka kuniambia sasa huu mfumo wa cryptocurrency na blockchain ni mabadiliko ya ki sijui tuyaite nini, kama ilivyokuwa barter trade, ilivyokuwa hizi pesa ambazo tunaziona hivi, ndiko tunakuelekea kwingine sasa.
Kabisa kabisa. Nitakwambia jambo moja. Kila hatua imekuwa na mapungufu yake. Yale mapungufu yanapelekea kuzaliwa kwa watu ambao wanafikiri tufanyeje ili tupate solution.
Of course mara nyingi shida ndio inayomhamisha mtu kumpeleka sehemu nyingine.
Kabisa kabisa. Satoshi Nakamoto yeye alichokiwaza, alikuwa anapata shida na fedha ambayo hauna uhuru tena ukivuka mpaka kwenda nchi nyingine.
Naam. Ah.
Kwa nini isitengenezwe fedha ambayo inasambaa kokote kule yenyewe inaenda?
Kokote. Haina.
Sasa tumeipata fedha ambayo ni sambavu. Bitcoin, cryptos zote ni sambavu.
Okay.
Ukiwa na Bitcoin mbili hapa, Bitcoin mbili, wewe una dola 32,000 ezi rate ya leo tunayozungumzia.
Ina maana zina nanili kubwa kuliko pesa yoyote ya kisasa.
Kabisa kabisa. Bitcoin moja leo hii, tarehe ya leo, ipo kwenye dola 16,000. 16,000. Lakini kumbuka ipo kwenye safari yake ya kudrop.
Okay.
Kipindi hicho tunakiita ni bearish. Inashuka. Na inaposhuka ukiangalia sarafu zingine zote zinatii na zenyewe zinanyenyekea. Mazingira haya hayawezi kukwepeka. Hayawezi kukwepeka. Sasa Satoshi Nakamoto akaona hapana, tuzalishe sarafu ambayo ni huru. Ukitoka nayo Tanzania ukaenda nayo Kenya, unaitumia kwa thamani ile ile. Ukitoka nayo Kenya ukaenda nayo Uganda, Kameruni, Ghana, Marekani, Ufaransa, utaitumia kwa thamani ile ile. Ukiondoka hapa na milioni 1 ya Tanzania ukaenda Kenya, pesa kule inashuka thamani. Ukitoka nayo hapa ukaenda Marekani, pesa ile inapotea.
Napotea hiyo.
Inapotea. Sasa mazingira haya wameangalia, lakini kuna sababu nyingi pia waliangalia. Kwa nini mtu anakaa katikati?
Kwa nini wewe ukitaka kunitumia mimi hela katikati kuna Airtel? Airtel anafanya kazi gani? Tigo anafanya kazi gani? Kwa hiyo blockchain ikazaliwa, cryptocurrency zikaja kutatua lile tatizo kwamba hakuna haja ya mtu kati
Anayetengeneza makato na nini.
anayetengeneza makato na nini hapo. Lakini ni kwa nini kuwepo na chombo kinachosimamia fedha zako? Kwa nini? Wakaona fedha ziko centralized. Sasa tutengeneze fedha ambazo ziko decentralized. Hakuna mtu mwenye kutoa sauti juu ya fedha zako.
Okay.
Kwa hiyo kuna Watanzania wengi wameshakuwa ni mabilionea wengi sana. Umeona? Hata serikali yenyewe ukimsikiliza mama anaeleza kabisa kwamba watu wengi tayari wameshatoboa.
Shatoboa.
Sasa tusikae nyuma kama mfuko wa suruali, halafu kumbe wananchi wanatutangulia mbele.
Okay.
Sasa mazingira yale unaona ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa mazingira yale wakatengeneza fedha ambazo ni decentralized, fedha ambayo hakuna mtu mwenye mamlaka nayo isipokuwa wewe mwenyewe.
Tu.
Wewe mwenyewe ukiwa na bilioni 10 ni za kwako. Ukiwa na bilioni 20 ni zako. Milioni 12 ni zako. Hakuna mtu anayeweza kusimamia hilo jambo.
Kituma kwenda kwa mtu China inaenda kama ilivyo.
Inaenda kama ilivyo.
Haikati hata 100
Hakuna mtu anayekuja katikati pale. Zipo charges zinaitwa gas fee. Lakini gas fee ile ni ndogo sana ukilinganisha na unavyotaka kutuma milioni 1 itoke hapa iende Kenya, itoke hapa iende Rwanda.
kwa mitandao ya kijamii. Okay.
Utaona ni tofauti. Lakini kuna sababu zingine pia walizozizingatia pale, zipo nyingi nyingi sana. Kwa uchache hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea kuzaliwa kwa mfumo mwingine wezeshi na rafiki. Na hivi tunavyoendelea bado hatujachelewa. Mtu anaweza akasema kwamba hicho kitu watu wameshajaa. Hapana. Takwimu za dunia zinasema duniani kutupo watu bilioni 7. Bilioni 7. Lakini ndani ya bilioni 7 ni 4% tu ambao wameshajua maana ya blockchain na cryptocurrency na wanaishi.
Okay.
Kwa hiyo kwa Afrika hapa utafiti umefanywa juzi, Tanzania sasa hivi tunaanza kuibuka. Kwa Afrika nafikiri Mashariki, nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania ni ya pili kwa mwitiko.
Kutoka
Kwa mwitiko ya kwanza inaongoza ni Kenya, wametutangulia.
wagenge wako serious sio kidogo. Aha.
Tunafuata sisi, tunafuatia sisi. Na hivi tupo tunapambana. Tupo tunapambana. Ukiangalia vijana tu akipewa nafasi sehemu, unaona wanazungumza. Juzi kama ulisikiliza kijana mwenzetu Mr. Martin ni mtaalamu sana wa mambo ya blockchain na cryptocurrency. Anapambana sana, alikuwa amealikwa na yeye kwenye muhadhara na majadiliano yaliyokuwa yanaendelea pale, namna ya kutengeneza CBDC.
Pengine sasa katika hili,
Naam.
wito wako ni upi kwa vijana, kwa watu wa Tanzania, kwa Wanaafrika Mashariki kuhusiana na blockchain pamoja na cryptocurrency?
Wito wangu kwa vijana na taifa kwa ujumla, mimi nitakukaribisha na nitoe rai kwamba usikubali ukatulia. Usikubali ukatulia.
Katulia.
Ukiendelea kutulia wakati mapinduzi ya 4 ya viwanda yameingia duniani, tafasiri yake ni kwamba utakuwa miongoni mwa watu watakaokuwa wanasimulia kwamba aha, oh, okay.
Vilikuja tunasikia, yalitokea tunaona.
Hatukuchukua hatua. Kwanza tulidhani ni uzumbukuku, tulidhani ni vitu ambavyo havina msingi, ni uzushi, lakini leo hii tunaona watu wameshabadilisha historia.
Wana ni uzushi. Okay.
Yes, nami hapo nitalizungumzia kwa ufupi tu kwa kutoa historia ya sarafu ambayo sasa hivi ndo sarafu mama, Bitcoin. Sarafu hii wakati inaanza inatengenezwa, imetengenezwa mazingira yake ya kuingia sokoni 2009. White paper ilionekana, namna ya hii sarafu inavyopaswa kufanya kazi. Ile white paper ilivyoonekana, watu wakaianza kuisoma. Wameisoma wakaona kumbe ipo katika mfumo huu. Walioona fursa ndani yake walianza kuifuatilia. Wapo walioinunua, wapo walioinunua, wapo walioichimba. Sarafu hii ilikuwa inapatikana kwa njia mbili: kufanyiwa mining na kununuliwa kwa fedha za serikali.
Za kawaida.
Unainunua, unapewa sarafu zako. By that time ilikuwa inauzwa senti chini ya $1, kama hivi tunavyonunua hizi za MLX sasa hivi, hizi Shizu, Shiba Inu, hizi Pi hivyo.
Sasa hivi. So zilizoingia sasa. Pi.
So far Pi hainunuliwi, yenyewe inafanyiwa mining tu, inafanyiwa mining tu.
Okay. Okay.
Sasa kwenye sarafu kama hizi watu walibeza sana. Watu wote waliokuwa na ujuzi na kompyuta walivyosoma wakaona kompyuta ndo inatumika kufanya mining, hawakujihusisha. Matajiri ambao walikuwa ni wepesi kudakia fursa. Unajua tajiri ni mwepesi, anaona fursa, kishaona tu pala anatupia. Lakini wengi hawakuona. Anasema kitu gani hichi? Na by then kwamba uinunue halafu itakuja kupanda, hawajawahi kuona ushuhuda mahala popote pale, ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana. Lakini haikuchukua muda. Toka 2009 coin ile pale 2011 tu imeanza kusoma $1. Wakati ilikuwa ni senti 0.007, senti kabisa, ikaanza kusoma $1. Mwaka 2011 ikatengenezwa coin nyingine ambayo ndo coin namba 2 kutengenezwa, ilikuwa inaitwa Litecoin. Hiyo Litecoin sasa hivi mara ya mwisho nimeiangalia ilikuwa $56. Sasa hivi nafikiri imeshuka. Siwezi kueleza vizuri, sijaangalia soko la leo. Umeona 2015 ikatengenezwa coin nyingine inaitwa Ethereum. Coin hizi wakati zinatengenezwa tayari Bitcoin anazidi kupanda. Anapanda, anashuka, anapanda, anashuka. Sasa katika mazingira kama haya, watu walivyoona Bitcoin imefika $19,000, wapo walioshangaa, wanasema ush, if I had invested.
Ningejua.
Mtu anajiuliza kwamba ni nini hii? Lakini bado watu walichukua ni mzaha mzaha tu. Mpaka sasa hivi huwezi ukasema kwamba upuuze hili jambo, kwa sababu tayari una kitu cha kukufundisha kama historia.
Na kuna watu tayari wameshanufaika.
Tayari kuna watu wameshanufaika. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa mtu yeyote yule ambaye anasikia fursa ya cryptocurrency na blockchain, awekeze muda wake ajifunze.
Okay.
Ajifunze. Akijifunza ataona hii kitu ni nzuri, lakini asipojifunza atahisi ni zile platform za kutapeli, ni zile platform za kuinvest, sijui uweke $50 baada ya siku mbili unapata dola hizi. Wizi mtupu. Wizi mtupu.
Kwa huku hakuna haya mambo.
Hakuna haya mambo.
Pengine sasa mwisho kabisa mtu akitaka kujifunza aende wapi?
Vizuri sana. Walimu wapo wengi. Inategemeana wewe upo kwenye channel ipi. Mtu ambaye yupo kwenye mrengo wa kusikia hizi habari anaenda pale pale anapopaamini.
Okay.
Pale pale anapopaamini. Naamini balozi mzuri ni yule ambaye wewe umemshuhudia kwa macho na masikio yako. Ndo balozi mzuri.
Okay.
Naam.
Pengine sasa inawezekana mtu akasema mimi siendi sehemu nyingine, nataka kwenda kwa Mr. Maduhu. Pengine ututajie namba zako za simu, namna ya kukupata, pengine kama unaruhusu watu kuja kujifunza basi tuanze kuja.
Sawa, nashukuru.
Naam.
Ni napatikana kwa yeyote yule atakayependa kuni tafuta ushauri, mafundisho na nini hivyo.
Ndio.
Napatikana kwa 0764 0764 72 2103, lakini vile vile napatikana kwa 0714 0714 54 74 74.
Okay.
Naam, napatikana hapo. Utanipata pia Instagram kama Gibson Maduhu.
Keep sana ndugu.
Twitter utanipata kama Maduhu Mwanamoko.
Okay.
Maduhu Mwanamoko, karibu sana.
Basi sina la ziada mtazamaji, ni kushukuru sana kwa maelezo mazuri.
Nashukuru sana.
Pengine umenisaidia mimi, umemsaidia Mtanzania wa kawaida yule ambaye ana shauku na pengine angetamani kuweza kujifunza mfumo huu mpya ambao unakuja katika wakati mwafaka, wakati wa jua kali sana, na pengine ukiweza kujifunza na ukamaster, huenda ukawa na matunda ya mapinduzi ya nne ya viwanda ama blockchain technology pamoja na cryptocurrency. Jina langu ni Mtasha Alex, mpaka wakati mwingine, bye bye.